Because we are seeking solutions. This is our problem as a country, and we better get a solution fast, even if we have to wait for someone who's away. But let's get an update from Nakuru. I think we've seen enough of Nairobi for now. Roads are emptying around the city. What is happening in Nakuru? Mike Chalo is our reporter on the ground. Very good morning to you, Mike. What's the situation in Nakuru?
Good morning and thank you so much, Fred. We're coming to you live from the Nairobi stage here in Nakuru. Behind me, visibly, there are no any vehicle. This is on a normal day, this stage is always full of vehicle traveling from to different parts of the country. But today, visibly, there are no vehicle. Behind me, you can only see a deserted stage here in Nakuru. Majority of the businesses remain closed, not only in this particular stage, but in various corners of Nakuru CBD. Only a few people have managed to get to town by maybe private means or maybe few who have walked. It is now becoming a walking nation, and also a few who have used maybe boda boda and forced to pay maybe twice or thrice of what they usually pay here in this city. Fred, and of course, as I've told you, a few people have managed to walk. Majority of the businesses are closed. We expect that maybe as the day maybe unwinds, we'll get to know better from what will be happening here in the city. We have also witnessed major roads being blocked. There are various roadblocks as you get to town, and people are struggling to get to town. And if I can only engage a few people who manage to get to town. Ukianza na jina lako, tuambie pengine umeweza kufikaje town hii leo?
Mi nimekuja miguu.
Ukianza na jina.
Mi naitwa George, ninaishi hapa Nakuru. Nimefika miguu from there all the way from Mawanga. Nimekuja hapa miguu kwa sababu fare ya tuktuk unaambiwa ni 150, halafu sometimes unaambiwa wakati mwingine hata hakuna magari yenyewe. So far tumekuja miguu from all the way from home hadi hapa kuangalia biashara zetu kwa sababu hakuna kazi. So far tumeteseka sana, hakuna kazi na hatuna any formula ya kufika town. Tunakuja tu.
Serikali imeweza kupunguza bei ya diesel kwa shilingi 10 na kuweza kupandisha bei ya mafuta taa kwa shilingi takriban 36 ili kuhakikisha kuwa dizeli na mafuta taa ichanganywi ili kupunguza pengine kuchanganywa kwa mafuta taa, kitu ambacho kinaitwa adulteration. Kwa maoni yako, nadhani hilo linasaidia kupunguza mgomo huu ama kuweza kumaliza mgomo huu ambao unaendelea?
Hakuna kitu wamesaidia. Kama ni kupunguza, wapunguze bei ya kila kitu. Kama ni petroli, wapunguze bei ya petroli. Kama ni mafuta taa, wapunguze bei ya mafuta taa, kwa sababu hakuna kitu wanatusaidia. Wakipunguza moja waongeze ingine, ni kama kuondoa pesa kwa hii mkono waweke kwa hii mkono ingine. Haitusaidii. Wapunguze kila kitu, wapunguze diesel ipungue, na pia mafuta taa ipungue, kwa sababu kuna watu wanatumia mafuta taa manyumbani, na pia kuna watu wanatumia mafuta taa kama, na pia kuna watu wanatumia petroli nyumbani, na pia kama sisi wenye tunakujaga na gari, kama sisi wenye tumeweka kazi zetu zinatumiaga diesel, kama kazi yenye ninatumia wakati wenye hakuna stima tunatumia diesel. Sasa kama saa hii ukipata diesel hakuna, uambiwe ati itachanganywa, itachanganywa aje? Si utaharibu mashini yako. So hawajatusaidia so far, hawajatusaidia.
Maybe if I can only get to hear from another person. Kama unaweza kukaribia, utuambie wewe ni mfanyibiashara hapa na umeweza kufika aje town. Ukianza na jina lako.
Kwa majina ni Isaac Macharia na mi ni mwanabiashara hapa Gikomba, na as you can see stage imefungwa, hakuna magari.
Wewe kama mfanyibiashara umeathirika vipi?
As you can see hakuna magari. Si tunapokea macustomers kutoka all over Nakuru. Hakuna magari, so hawawezi kuja town. Yeah.
Asante, asante. Pengine niweze kuungana nao niambie bei ya mafuta taa imeweza kuongezwa ili isichanganywe na dizeli na dizeli imeweza kupunguzwa kwa shilingi 10. Maoni yako ni gani? Na serikali vile vile pia imeweza kusema kuwa mgomo huu ni haramu, na vile vile waziri wa usalama akasema kuwa viongozi wa muungano wa matatu watakuwa wanashikwa kwa maana mgomo huu wameweza kupanga na ni haramu. Maoni yako ni gani? Ukianza na jina lako.
Mimi naitwa Joshua. Maoni yangu ni kuwa mi naonelea mgomo wa matatu iko sawa, maana uchumi ilikuwa imepanda na juu sana.
Unaona kama saa hii stage hakuna gari, mafuta ni expensive. So abiria akikuja stage analipishwa pesa mingi, anaona kama anaibiwa. So unapata abiria hataki kusafiri juu anaona anaibiwa. Mi naweza urge tu serikali ifanye mambo zake, mafuta ianguke. Yeah, shukran.
Thank you so much. Na maoni yako ni gani kuhusiana na waziri kusema kuwa mgomo huu ni haramu?
Waziri inaonekana amelala kwa kazi, kwa maana hata yeye anaona wananchi wakikuja stage wanalalamika bei juu. Kama sasa hii unapata kutoka hapa hadi Nairobi unaweza lipishwa 1000 na unaona ilikuwa 450. Unaona saa kuna venye imeenda juu, so tunaweza hadi serikali pia iache hizo kupandisha mafuta hivyo na rate ya juu. Yeah.
Asante sana Fred, that's what's up. Just some of the views from the residents here in Nakuru, business people who managed to get to town. They say that their businesses remain closed. They only came to make sure that their businesses are safe. We also witnessed protest yesterday, and the highlighting moment where a young person was run over by a police vehicle and pronounced dead. Only one person died here in Nakuru CBD, but we got information from Willie Dennis Njiru in Naivasha that other 6 individuals died in Naivasha. Fred, that's what's up. We're still keeping an eye, whatever will be unfolding throughout the day. Our lenses are wide open, and with all due respect, we promise to keep you guys updated, Fred.
All right, with all due respect, that's what's up. Mike Chalo, report an update of what's happening in Nakuru. And yes, it's a nationwide shutdown. But when it comes back to debate about what exactly the problem is and the kind of reactions that we continue talking about from